Aya, simama bado kama hujaolewa, simama tuombe. Kuolewa muhimu au kuoa muhimu. Hata ndege wawili wawili, hata nyau mwanamke, lakini hajui kama ana ndoa, hajui kama ana pete. Simama tuombe hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya vijana hawa. Mungu atunze watoto wako hawa. Kila roho ya miemuko ya kipepo nakataa kujifanya kuhangaika na wanawake kama vimbuzi, nafunga miguu yao kwa jina la Yesu. Hakuna kuzalishana hapa kama nyau. Toka kila roho ya nyau. Hata nyau mwanamke lakini hana pete, hana shela, na kataa maroho hayo. Wanawake wengine tunafunga miguu yao, wanahangaika kwa wanaume, wanatangatanga, wanataka kuolewa na wazee, wakicheka kama wanalia, wakitembea kama wanacheza step. Toka! Vijana wanatunzwa na wamama, maparachichi yameanguka, maziwa yamelala kama kata mbili. Toka wewe kijana, unajitia nuksi kwa jina la Yesu. Na kutenga na mimama hiyo mizee, ikicheka ina mapengo, ikisema kama inakutemea mate. Toka! Tulia, upewe mke wako na mume wako. Baba, usituache, wabariki watoto wako hawa, wasikate tamaa kwa jina la Yesu. Kila roho za uzinzi wapo kama nyau, kama jogoo profesa wa kuoa. Toka roho za uzinzi kwa vijana katika jina la Yesu. Tunakataa, tunaruhusu roho ya amani na furaha, roho ya kuoa na kuolewa. Hakuna uchumba kukaa miaka 5 kama unasomea udaktari. Toka uchumba muda mrefu namna hiyo, hata umesahau jina la mchumba wako na namba ya simu umesahau. Tunakataa kuchumbiwa na waongo wanaume 11 kama Serengeti Boys. Toka we wanaume waongo nyie, kwa jina la Yesu. Tunahitaji wanaume wa kweli. Mungu awabariki, muolewe na kuoa, na matumbo yenu yafunguke, mzae watoto wa kike na wa kiume. Amen.